Sasa tutasikia kalima, maelezo kuhusu kambi ya matibabu ya bure au free medical camp, Mukhayyam Tibbi. Tutaelezewa ripoti kwa ufupi namna shughuli yote ilivyoenda. Tutaelezewa wagonjwa walipata faida gani, matibabu gani, na madaktari namna walivyoitolea. Kwa hivyo naomba tuweni makini kabisa kuwasikiza. Kisha baada yake ndio tutamwita yule kijana ambaye amehifadhi Qur'ani kamili na mpaka amehifadhi namba zile za aya, ayuwa mpaka namba za aya na sehemu zilizoteremshwa zile aya. Tafadhal Dr. Abubakar Badawi Ba Hassan.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yangu yatakuwa mafupi sana kwa sababu naona musabaka umeingia katika kuwafurahisha watu, lakini hatuna budi kueleza kwa ufupi yanayofanyika katika moja ya kufanisha maulidi haya ambayo ni medical camp, yani matibabu ya bure, ambapo sasa takriban ni miaka 22 ambao tumeanzisha hii medical camp, na faida kubwa alhamdulillah imeweza kuwafikia watu ambao si wakazi wa Amu peke yake, bali sehemu nyingi ambao kwamba wanakuya kufanya kusoma ama kusherekea maulidi. Kwa ufupi, medical camp ilikuwa imeendelea, ilianza Jumatatu kufanyiwa operation, na kwa hakika operation hazikuweza kufanyika nyingi, tutaeleza operation gani, lakini kwa sababu ya wale madaktari ilikuwa waje kufanya matibabu ya mato, dakika ya mwisho waliweza kughairi na ikatugharimu. Na kulikuwa na operations zifanywe, lakini hakuweza kufanyika kwa sababu ya dhurufu za nyingine, na inshallah tutajaribu kuzungumza na county government mara nyingine iweze kuturakibishia na tuweze kufanya maoperation, kwa sababu ilikuwa tukifanya maoperation makubwa. Kwa sasa takriban tulikuwa na madaktari 35 ambao ni specialized wa vitengo tofauti tofauti. Kulikuwa na masurgeon wa madaktari wa kupasua karibu watano, ma-oncologist wa daktari wa mume na mwanamke wakiwafanyia fiti na kuwatibu watu ambao kwamba wana matatizo ya kensa. Physician wanne, kulikuwa na madaktari wa mato wanne wakiangalia watu na kuwapa miwani bure. Daktari wa meno walikuwa wanne ambao kwamba hao mara hii wamefanya zaidi ya kutoa, maana fanya kutoa meno, lakini wameweza kutia ziraka, kuwasafisha na kufanya mambo mengine. Daktari wa mato ambao kwamba daktari wa ngozi Dr. Saidi kiongozwa na yeye na mwingine Abida ambao kwamba wameweza kukuona magonjwa, na pharmacist na madaktari wengine na pediatrician, madaktari wa watoto ambao kwamba baada ya kuzungumza mimi nitamwalika kutoka Nairobi. Operation ambao zimefanywa kama tulivyoeleza si nyingi, na alhamdulillah kitu cha kufurahisha ni kwamba Dr. Nurain anayo hii Langoni Hospital ameweza kushirikiana na sisi, Mungu amjazie kheri. Kama alivyoeleza kwamba serikali county kwa dhurufu ambao kwamba hazikuepukika hatukuweza kufanya operation kule. Kwa hivyo zimefanywa operation kama tonsil, yani kutoa maumivu katika tonsils, operation za hydrocele na hernia na operation mengine za tezi na kadhalika zimefanywa karibu mbili ya koo na tatu za hydrocele na nne za hernia. Alhamdulillah, madaktari ambao kwamba mara hii tulianza mapema zaidi wameweza kuwaona wagonjwa takriban 1595, yani 1600 tumeweza kuona kwa siku mbili, na kesho itaendelea inshallah.
Kwa hivyo wagonjwa ambao kwamba wameweza kustafidi kupata madawa bure kwa kupitia hao madaktari ambao wamekuwa, alhamdulillah, wameweza kufaidika kwa kiwango kikubwa, na inshallah kesho itaendelea. Na pia kuna madaktari wakizunguka kwa kuya katika hapa medical camp wameweza pia kufaidika. Haya ndio maelezo mafupi kwa hii medical camp ambao kwamba tumeanzishwa ama mwanzilishi wetu ambao ni patron, mjomba wetu ama ni ami Alhabib Said Abubakar Dini, ambao pia majina yetu yamefanana. Yeye ndio kwa hakika champion, na kama yeye anavyoeleza musabaka ndio musabaka wa kwanza Kenya kuanza, basi hii medical camp ni katika activity ya kwanza tuliweza kuifanya Kenya. Hasa sisi madaktari ilikuwa hatuna chama cha Waislamu wa madaktari, tulikuwa kuiona hapa tukiangalia, kumbe tuna Waislamu wengi, kwa nini hatuundi chama cha madaktari wa Kiislamu? Kwa hivyo hii medical camp ni hai, na haifanyiki mahali pengine kuweza kupata medical camp kwa wiki mzima watu waje hapa madaktari, ilikuwa wakija karibu zaidi ya 80. Sasa ingawa tumepunguza kwa sababu ya dhurufu za zitakanazo, lakini pia tuweza kuifakhiri medical camp katika hii Kenya, ndio sisi tumeweza kuifanya na mwanzo na yaendelea zaidi, na inshallah Mwenyezi Mungu atutafiki. Na haswa sasa tunao clinic ambayo kwamba ya mwaka jana ilifunguliwa, na inshallah tutaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Naam. Taban mwaka jana ilifunguliwa na watu wakaona alijenga ni mwanabiashara maarufu aliyeko Mombasa, Muhammad Jafar. Mwenyezi Mungu amjazi kheri kwa kutujengea clinic. Na hii taban ilikuwa ni kitambo nia iko, lakini basi Mwenyezi Mungu mwaka jana ndio ikajaribu ikafaulu, na sasa inshallah tuomba itaendelea kuwahudumia watu, hasa tukiona kwamba hapa ni kituo kilioko kati baina ya Langoni na Mkomani. Kwa hivyo inshallah tutaraji kliniki hii ambayo imefunguliwa itaweza kusaidia umma. Sasa ningependa kumwalika ndugu yetu Dr. Warfa, Dr. Hashim Othman Warfa, ambayo kwamba yeye amekuja hapa kumwakilisha Director General wa Ministry of Health, mkurugenzi mkuu wa Ministry of Health, na yeye pia ni daktari, na alhamdulillah tulipomwalika akasema na mimi nitakuja kwa gharama zangu na nitawaona wagonjwa, na alhamdulillah kutoka jana yeye alikuwa akiwaona wagonjwa, lakini amekuwa rasmi kumwakilisha Director General wa Ministry of Health iliyoko Nairobi. Kwa hivyo tutampa nafasi asalimie na azungumze yale alikuwa amekuzungumza. Karibu daktari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi ashrafil mursalin. Kwanza, kabla sijasoma speech kwa Kiswahili ni ya Director General. Kwanza nataka niwasalimie sana sana wazee wangu, kina mama, masheikh, imamu wetu wengi hapa, watoto wetu, nataka kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekuja kuwakilisha Director General, kwa jina naitwa Dr. Patrick Amoth. Sasa speech yake iko kwa Kiingereza. Sasa nitakuwa na shida ku translate kwa Kiswahili. Na pia nasikia ile Kiswahili yetu ya huku ni tofauti na ile ya Lamu ama Amu. So nitaendelea kuzungumza kwa Kiingereza tu.
Nataka kulete apologies yake na salamu zake. Alikuwa amesema angekuwa hapa, lakini kulikuwa na shughuli nyingine Nairobi. Nafikiri mnajua hii maneno inaitwa Social Health Insurance. Zamani ilikuwa inaitwa National Health Insurance, lakini sasa imebadilika kuitwa Social Health Insurance. So kulikuwa na hiyo mazungumzo zaidi ya Social Health Insurance. So alikuwa anatakiwa awe Nairobi wafanye mazungumzo mengi for the country. Hapa nimwakilishe, so naleta salamu zake na pia apologies. So kwa hayo nataka kuendelea na speech yake, iko kwa Kiingereza. Kwa jina nimesema naitwa Dr. Patrick Amoth, Wizara wa Afya huko Nairobi. He's talking remarks during Maulid celebrations hapa Lamu, free medical and surgical camp na Quran memorization competition which is taking place in Riyadha Islamic Center. Your Excellencies, ambassadors who are present, our sheikhs, our imams, wazee wetu, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. For me, it's a great honor for me to be here tonight. Alikuwa amesema today, lakini sasa ni tonight, on this auspicious occasion, on this annual Maulid celebration, Quran memorization competition, and the free medical and surgical camp that has always been taking place annually in Lamu. It is indeed a great milestone and a special moment for all of us. Before I continue, I want to express my sincere appreciation to Hall General Secretary of Riyadha Mosque and Islamic Center, Dr. Abubakar Badawi, all the organizers, our sponsors from all over the country, our community members, our government officials, health officials, our dedicated medical staff, our dedicated volunteers who have worked hard around the clock to ensure and realize the successful implementation of all the activities or events for the last 1 week. I have always heard that the community in Lamu will always accord us a very warm welcome. My representative, Dr. Warfa, has had this first-hand experience and is going to tell me more about it when he comes back to the office. Your warm reception, which you have accorded my representative from the first day, is memorable and will remain with us for a long time to come. As you are aware, the National Minister of Health and the County Health Services have had a long-standing working relationship. Our participation in these activities will indeed solidify our shared commitment to working together in achieving better health for our families and communities. We have no choice but working together will no doubt strengthen our collaboration Forge partnerships and improve coordination with a view to safeguarding the health and well-being of our citizens. Coming together embodies our commitment in building a resilient health system in our country. To the organizers, I want to reaffirm my unwavering commitment to supporting my Lamu friends, families, and communities to better their health and well-being. It is only through our collective action and by pooling our resources and expertise in the country and in the county that will make us overcome the health challenges that confront us. As we embark on these deliberations, I urge us all to keep in mind the African proverb that says, if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. This has been demonstrated by all our partners who have come all the way to Lamu to support this medical and surgical camp. And we want to say we are greatly, sincerely grateful to all of you, to all the organizers, all the volunteers, the community members, our Lamu County leadership. We want to thank you very sincerely, and this is just one of our opportunities to go far together, as has been said in the above African proverb. I thank you all for your kind attention.